Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana katika neno lake Mwenyezi Mungu. Jumatano nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja na ili tulipokee neno la Mungu kwenye madhabahu ya kambi ya wateule. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na pasipo na kupoteza wakati ningependa twende moja kwa moja katika neno lake Mwenyezi Mungu, na ninasoma Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 6, na Biblia inasema, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Na nikisoma kwa lugha ya Kiingereza, but thou when thou prayest, enter into thy closet, and when thou hast shut thy door, pray to thy Father which is in secret, and thy Father which seeth in secret shall reward thee openly. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Wewe uketie juu zaidi, Mungu wetu, umejitukuza na umejiheshimisha milele yote. Tunaomba kwamba siku ya leo Baba yetu uliye mbinguni, kwamba ili neno Mungu wetu utalitumia na ili ukabadilishe maisha yetu, ukaimize maisha yetu, ukaweze kurekebisha maisha yetu, ukatupe mwelekeo katika maisha yetu, na juu zaidi, Mfalme mkuu na mtakatifu, imani yetu ikazidi na kujengeka ndani yako kwa utukufu wa jina lako. Na kushukuru na kuliheshimu jina lako takatifu, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo, na hili neno nimelipa kichwa, ushirika wa baba na mtoto. Ushirika wa baba na mtoto. Na hivyo ni kumaanisha nini? Nazungumzia sisi ni watoto wa Mungu na Mungu ni baba yetu, na hivyo nazungumzia ule ushirika wako wewe na ambaye ni mtoto wa Mungu na Mungu na ambaye ni baba yako. Na unaona Yesu Kristo hapa anafundisha, ndio anazungumza jinsi tunafaa kufanya, lakini katika yale maombi kuna kitu anakisema cha muhimu zaidi. Anakuwa anazungumza, unapoenda kuomba, ndio umeenda sirini, ndio umeenda ukajificha ukajifungia uombe, lakini haupasi tu kuomba kwa mtu yeyote yule, haupasi kuomba kwa njia yeyote ile, lakini unafaa kumwomba Baba yako aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu Kristo akawa anazungumzia hili swala, akawa anasema ya kwamba tunaye Baba juu mbinguni. Mungu ndiye baba yetu, na hivyo wakati tunapoomba tunapaswa kwenda mbele za Mungu kama baba yetu. Tunafaa kuelewa na kushika hii siri kwamba Mungu ni baba yetu. Na Yesu Kristo hapa ndio anakuwa anafunza wanafunzi wake na anawaambia ni vizuri kwenda sirini, ni vizuri bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako usali mbele za baba yako. Hajasema usali mbele ya Mungu wako, usali mbele ya baba yako. Hapa unapoenda kwenye maombi mbele za Mungu, unaenda mbele za Mungu kama baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anaweza akawa Mungu rafiki, anaweza akawa Mungu anayehukumu, Mungu aliye mkuu, lakini tunaenda mbele za Mungu kama Mungu baba yetu. Na ndio maana Yesu Kristo anapoomba anasema tuombe kwa baba yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hii ni siri wa Kristo, tukielewa maisha yetu yatabadilika, maana tutakuwa tunaenda mbele za Mungu kumwomba kama baba yetu. Mfano tu mzuri, ukienda kwa babako huwa haung'ang'ani. Ukienda kwa babako unamuelezea kile unachokihitaji. Huwa haubeg baba yako, maana unajua ni haki yako, maana huyu ni baba yako. Unamwambia dadi, ninafukuziwa school fees.
Na baba anaelewa, atajisumbua alipe hiyo school fees, atahakikisha umerudi shule. Na ndio maana katika neno lake Mungu anatuambia tumtwike fadhaa zetu, kwa sababu yeye hujishughulisha na mambo yetu. Mbona anajishughulisha na mambo yetu? Maana sisi tu watoto wake. Biblia inasema kwa wale waliomwamini, kwa wale waliompokea na kumkubali, aliwapa uweza wa kufanyika wana wa Mungu, watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wana ni waliokuwa zaidi, lakini bado ni watoto wa Mungu. Angalia hapa. Na hivyo hili ni jambo tunapaswa kujifunza, na ndio maana ujumbe nimekuambia nimeupa kichwa, ushirika wa baba na mtoto, ushirika wa baba Mungu na mtoto wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na angalia hapa, unaposoma vizuri ili neno la Mungu, unaona Yesu Kristo anakuwa anazungumzia jambo muhimu. Msingi mmoja muhimu sana wa maombi ni kumjua Mungu kama Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ukimjua Mungu kama Baba, kutakuwa na utofauti katika maombezi yako, kutakuwa na tofauti jinsi unavyomwendea. Na ndio maana andiko letu kuu linafunua jambo hili linaposema usali kwa Baba yako. Ukichunguza maisha na maombi ya Yesu Kristo mwenyewe, Yesu Kristo alikuwa anatufunza hapa, na pia uangalie maisha yake nyakati zote, utaona kwamba huu ulikuwa mtazamo wake kila mara alipokuwa akiomba. Katika Yohana 11 mstari wa 41, Yesu alisema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Angalia, Baba nakushukuru kwa maana umenisikia. Angalia mara pengine akiomba katika Mathayo 6:9. Yesu alielewa hii siri. Yesu alielewa msingi mmoja muhimu sana wa maombi ni kumjua Mungu kama Baba. Angalia katika Mathayo 6 mstari wa 9, alipowafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba sala ya Bwana, anasema nini? Aliwaambia waanze kwa kusema Baba yetu uliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuwa pia na huzuni katika bustani ya Gethsemane, aliomba akisema, Baba kama unataka, Baba kama unataka. Ni wakati anasubiri kusulubiwa, na hiki kikombe kilikuwa kizito kwake. Angalia pia, aendi kwa Mungu anamwambia Mungu, Anaenda kwa Mungu kama Baba. Baba, kama ni mapenzi yako, hichi kikombe kiniondokee. Unasoma Luka 22 mstari wa 42. Na hivyo kumjua Mungu kama Baba kunafanya maombi kuwa uhusiano wa upendo wa karibu. Kumjua Mungu kama Baba kunafanya maombi kuwa uhusiano wa mapenzi ya karibu, an intimate relationship. Bwana Yesu asifiwe. Na angalia hapa, mtoto hahitaji kupiga kelele au kurudia maneno mara nyingi ili asikizwe na mzazi mwenye upendo. Na Mungu ndiye mzazi wetu, Mungu ndiye baba yetu, na Mungu amejawa na upendo, Mungu amejawa na huruma, Mungu mwenyewe ni upendo. Na hivyo mtoto, sisi kama watoto wa Mungu, kama mwana wa Mungu, hauhitaji kwenda mbele za Mungu kupiga kelele au kurudia maneno mara nyingi ili asikizwe na mzazi mwenye upendo. Hatufai kufanya vile. Maana jambo la kwanza unafaa kuelewa, mtoto anaamini babake, mtoto anamtegemea babake, mtoto anamwamini babake, ako na imani na babake. Mtoto hawezi akashuku babake. Mtoto anajua babake atamtendea kile na ambacho amemwomba, na ndio maana mtoto ako na imani. Ndio maana Yesu akasema hivi, usijisumbue, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu na mniamini pia na mimi. Yaani mwaminini baba yenu. Kwa hivyo katika haya maombi tunapomjua Mungu kama Baba, akiwa baba yetu, tuko na imani na yeye, tunaweza tukamwamini, tunaweza tukamtegemea, tunaweza tukamwangalia, na hivyo imani yetu kwetu ni 100%, hatuna shaka. Vile mtoto hawezi akawa shaka na babake, Unless baba amemwonyesha aonyeshwe shaka, lakini Mungu hajatuonyesha shaka. Mungu ni mwenye upendo, amejawa na upendo. Huu ndio msingi wa maombi kujibiwa. Na hivyo ni kumaanisha nini? Tunarudi pale Yesu akasema ukiomba lolote amini. Sasa unamwangalia kama baba. Akiwa baba yako utamwamini, utamtegemea, utamtii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtoto hahitaji kupiga kelele au kurudia maneno mara nyingi ili asikizwe na mzazi mwenye upendo. Usema tu kwa uaminifu. Yule mtoto anaenda mbele za babake na anamwambia kwa uaminifu na kwa imani, anamtumainia. Vivyo hivyo, unapomjua Mungu kama baba, unamkaribia kwa ujasiri. Bila ufahamu huu, maombi yanaweza kuonekana kama maonyesho, kama kwamba lazima umvutie Mungu kwa maneno makubwa au kwa kutumia muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku ushaipata mtoto akibeg babake. Na hii ni siri moja nimekuja kugundua. Mara nyingi tukienda mbele ya Mungu baba yetu, sisi huenda kumbeg. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuelewe, hakuna siku mtoto atabeg babake. Yesu hata alipokuwa anafunza, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Hakuna mahali anasema tunaomba utupe mkate, anasema na utupe mkate wetu wa kila siku, maana ni Baba. Bwana Yesu asifiwe. Unamuitisha maana wewe ni mtoto wake, wewe umetembea kwa utiifu, unamwamini na unamjua. Bwana Yesu asifiwe. Baba hataki maonyesho, anasubiri mwanawe. Unapomjua kama baba, unaacha kuomba kwa kumuombaomba. Sikia hilo neno. Unapomjua kama baba, unaacha kuomba kwa kumuombaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha ya Kiingereza nitasema hivi. Kwa lugha ya Kiingereza unaelewa hili. When you know him as a father, you stop begging for help. Unapomjua kama baba, unaacha kuomba ukiombaomba. You are begging. Unapomjua kama baba, utamwendea kwa ujasiri. Ukielewa huyu ni baba yangu, hawezi akafurahia nikiendelea kuhangaika. Na hivyo unamwendea kwa ujasiri. Mungu anasubiri mwanawe. Una tena hofu ya kupuuzwa, maana unajua huyu ni babangu, atanipuuza. Anasema usijisumbue kwa lolote lile, lakini kwa kusali na kushukuru mjuze Mungu mahitaji yako. Na siri ni hata unapomjuza Mungu mahitaji yako, mjuze from a level of a father. Yeye ni baba yako na wewe ni mwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hautakuwa na hofu tena ya kupuuzwa, bali unapumzika katika uhakika na uangalizi wa upendo wake. Uelewa huu na uwe msingi wa maisha yako ya maombi. Na ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kukosa uelewa. Kwa hivyo uelewa huu kwamba unapoenda mbele za Mungu kumwomba, unaenda kama mtoto wake, unamwendea kama baba yako. Ukishika hilo, maombi yako yatabadilika na majibu ya maombi yako yatajibiwa. Na lazima uelewe uhusiano kati ya baba na mtoto unakuwa vipi. Wengine ni wazazi, angalia uhusiano wako na watoto wako uko vipi. Na vile uhusiano wako uko na watoto wako, vivyo hivyo ndio utawajibu wale watoto. Lakini bado hata wengine wakiwa wakorofi, bado utawajibu. Maana ama utawapea kile wanakuomba, maana bado ni watoto wako, maana bado ni wewe ni mzazi wao. Vivyo hivyo na Mungu wetu, tunapomwendea kama baba, hata wakati mwingine tunakosa na tuangalia, nitawapea maana nyinyi ni watoto wangu. Na hivyo tunapoangalia Mungu kama baba, tunapomuona Mungu kama baba yetu, maombi yetu yatabadilika. Na hivyo siku zote nena kwa Mungu kama mtoto azungumzaye na baba mwenye upendo. Haleluya. Na angalia hapa, Biblia inakuwa inazungumzia jambo moja pale, maana Biblia inakuwa inazungumzia wale wanaoongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Shika hilo. Kwa hivyo lazima uruhusu Roho akuongoze, na ili uqualify kuwa mwana wa Mungu, na ili uqualify kumuita baba, Ruhusu Roho Mtakatifu wa Mungu. Angalia katika Warumi 8:15, kwa kuwa haukumpokea tena roho wa utumwa aletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Roho Mtakatifu ndiye anayetufanya wana wa Mungu na wana ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Angalia sasa utofauti. Utofauti unakuja maana kumjua Mungu kama Baba, kumwendea Mungu kama Baba hakukuji from nowhere. Kunasababishwa na Roho Mtakatifu na ambaye tumepewa, tumempokea. Kwa kuwa hamkumpokea tena roho wa utumwa aletayo hofu, bali mlimpokea roho wa kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Je, umempokea huyu Roho? Roho na ambaye ni wa ujasiri kufanywa wana, ambaye kwa hiyo twalia. Kwa hivyo hatuhangaiki. Kutokana na Roho wa Mungu tunamuita Baba, na ndio maana tunapoenda mbele zake tunamwambia Baba yetu uliye mbinguni. Yesu alipokuwa anatufundisha, ndio maana hata baada ya hapo anawaambia nini? Sitawaacha kama mayatima, nitawatumia msaidizi, mwalimu atakayewafunza na kuwaongoza katika kweli yote. Angalia tena katika Wagalatia 4:6. Huyu ni Paulo anakuwa anafunza makanisa mbalimbali na anasema, na kwa kuwa nyinyi mmekuwa wana, shika hilo, kwa kuwa nyinyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yani Baba. Kumaanisha nini? Pasipo na Roho Mtakatifu wa Mungu hauwezi ukamjua Mungu kama Baba. Hiyo ni siri unafaa kuelewa kuanzia siku ya leo. Na hivyo la kwako ni kwanza kumruhusu Roho Mtakatifu wa Mungu maishani mwako, kumkaribisha, na tunampokea kwa imani. Unaamini na unaanza kumwamini, unaanza kumsikiliza, na hapo atakuwezesha. Biblia inasema vizuri, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Angalia hapa katika Wagalatia anasema pia, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yaani Baba. Bwana Yesu asifiwe. Katika ujumbe nimekupa siku ya leo, kwa kifupi tu, kumjua Mungu kama Baba kunafanya maombi kuwa uhusiano wa upendo wa karibu. Na hapo ndipo utaelewa umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa maisha ya Mkristo. Roho Mtakatifu ndiye aliaye ndani yako, Abba Father, yaani Baba. Yeye ndiye anayelia na kumwita Baba ndani yako. Naelewa Roho Mtakatifu ndiye anayekuqualify kuongozwa na Roho Mtakatifu ndiye anayekuqualify kufanyika mwana, na ndiye anayekuqualify kumwita Baba huyu Mungu. Kuanzia siku ya leo, situmruhusu Roho Mtakatifu wa Mungu maishani mwetu, na utaona maisha yetu yakibadilika, maana atalia ndani yetu Baba. Tunapoenda mbele zake kumwomba, tunamjua, tunamfahamu kama Baba. Hata Paulo anapokuwa anafunza anasema hivi kwamba hatujui jinsi ya kuomba, lakini Roho wa Mungu ndiye anayetuombea, anayetufundisha. Yeye ndiye anayekufundisha. Unapoenda mbele za Mungu hauendi tu, unaenda kama baba yako, analia ndani yako, anakusababisha umwite Mungu Baba. Inatoka, unamtambua, unamfahamu Mungu kama Baba, na unapomuomba maombi yako yanakuwa an intimate relationship, uhusiano wa karibu. Ukiangalia intimate relationship, nyakati nyingi ni ya baba mtoto, mke mume, na huu ni uhusiano wa karibu sana. Na ukiwa na uhusiano na Mungu hakuna vile atakosa kukujibu, maana kwanza umequalify kuwa mtoto wake, maana unaongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, na huyu Roho umempokea, si wa utumwa tena, bali ni roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Baba, ni asante kwa hili neno lako, umezungumza nasi kwa njia ya urahisi na kwa njia ya kifupi sana, alfajiri ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo. Mfalme uketie juu zaidi, kajitukuze na ukajitwalie sifa, maana wewe ni Mungu. Ni asante kwa kuzungumza nasi Mungu wetu. Kuna wale wamegundua siri, Siri ni kwamba sijampokea Roho Mtakatifu wa Mungu. Hata kama nimeokoka, sijamtamani huyu Roho, sijamtambua huyu Roho. Nisaidie kumtambua kuanzia siku ya leo, na ili akaniongoze na nikaqualify kuwa mwana wa Mungu, nikaqualify kumuita Baba. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze na ujitwalie sifa siku ya leo. Katuongoze Mungu wetu, Baba yetu, katuongoze katika njia zetu, kanyoshe mapito yetu Baba yetu. Baba yetu, kabariki kazi ya mikono yetu. Baba yetu, kabarika, tufunze jinsi ya kutengeza faida. Kabariki, katupe nguvu Baba yetu ya kutengeza mali. Baba yetu, katuponye. Baba yetu, katumulikie, katupe chakula cha kila siku, mkate wetu wa kila siku. Baba yetu, uketie juu zaidi, tunakutukuza na tunakupenda, tunakuheshimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Si Mungu akubariki, si Mungu akuzidishie, na hata kwa kulitazama hili neno limekuwa na baraka kwako. Unaweza ukamtolea Mungu sadaka zako, ukamtolea baba yako sadaka zako, na unapomtolea unamtolea kwenye madhabahu ya kambi ya wateule, na ni kupitia M-Pesa line 0792 593648, 0792 593648, na itakuwa ya baraka zaidi. Mungu akubariki, maana nimekupa cha kiroho. Kuna ubaya upi nikikula pia kile umetafuta cha kimwili na ambao ni sadaka zako? Mungu akubariki unapomtolea. Ukiwa nchi ya Kenya ni +254 792 593648. Hadi hapo kesho Alhamisi, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.